Baada ya kimya kizito cha bwana mkubwa ambaye ni Juma Lokole, leo hii ameweza kufunguka kutokana na lile sakata ambalo liliweza kutokea kipindi cha nyuma kabisa, na aliweza kutudanganya Watanzania na kusema kwamba ameweza kuchukua likizo ndani ya mwezi mmoja, hivyo mwezi ukitakapoisha atarejea kazini. Sasa kitu ambacho kilichokuwa kimejiri wakati ule, bwana mkubwa huyu leo hii ameweza kufunguka na kusema, nilikuwa namuandama mke wa bosi kila kukicha kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda haki wala sitaki kumuonea mtu. Uhalisia vitu ambavyo nilivyokuwa navitamka na kuvisema ni kweli kabisa, lakini vikaja vikaonekana sio vizuri kuweza kumzungumzia bosi wangu au mpenzi wa bosi wangu. Mimi nilikuwa sijui kama hawa watu wawili wanatoka kimahusiano, lakini baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kuniita na kuniambia hichi kitu ulichokifanya sio kizuri, kwa sababu wewe binafsi upo kwenye lebo ya WCB na huyo unayemzungumzia yupo kwenye lebo ya WCB. Ni vyema mkakaa chini mkayamaliza haya mambo, hivyo ninakupatia likizo ndani ya mwezi mmoja ili kuweza kurefresh mind, ili ukitakaporudi kazini najua sekeseke zote hizo zimeweza kuisha. Sasa basi Juma Lokole kwa upande wake aliweza kusema mimi nimechukua likizo, lakini issue kubwa ambayo iliyomfanya akapumzika ni kuhusiana na swala hilo la kuweza kumtupia maneno machafu bibi Zuchu. Lakini leo hii tena ameweza kufunguka na kusema hii mimi ni kazi yangu, hata kile ambacho nilichoweza kukifanya hapo awali nilikuwa sahihi, ila bosi wangu alitaka kuilinda brand yetu kwa sababu mimi ni mwanahabari, lazima niweze kutoa habari na wameniweka kwenye kipindi cha mashamsham. Sasa inakuwaje leo hii hata mtu eti hata bosi amefanya kitu cha ajabu nisiweze kukiongelea, yeye kama nani? Kwa hiyo natakiwa niweze kutoa ukweli wote, Watanzania wote wajue, hata nikipoteza kazi, ila kikubwa tu watu wote waelewe ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa basi narudi kwenye mfumo wangu ule ule wa mwanzo, sitaki kumuonea mtu, sitaki kumpendelea mtu. Tuendelee na kazi. Narudi na ile ile mada ambayo iliyokuwa inazungumzwa. Na hapa kikubwa zaidi naanza kudili na swala zima la ndoa hii ya Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuchu. Kitu kikubwa Tanzania msichoweza kukijifahamu ni kwamba bibi Zuchu aliweza kudai ndoa kwa lazima, na hatimaye Diamond Platnumz aliweza kumpatia kumuoa. Walielekea kwa mufti na kuweza kufunga ndoa. Na baada ya wiki kadhaa bibi huyu alileta mambo ambayo Diamond Platnumz aliweza kushangaa sana. Ama kweli ule msemo wa kusema kwamba mtu akishaolewa au akishaoa ndio anaanza kuonesha makucha yake, basi ndivyo ilivyoweza kutokea kwa bibie Zuchu. Sasa basi Diamond baada ya kumuona bibi huyu ameweza kubadilika, ndipo alipoweza kuamua kumpatia talaka ili aendelee na maisha yake. Sasa hichi kitu ambacho mnachokiona sasa hivi ni maigizo tu, lakini hawa watu walishaweza kufunga ndoa na kuweza kuachana. Nitarudi na umbea mwingineo tena na kusanya vizuri ili niweze kutoa habari ya uhakika. Bwana, huo ndio ujumbe wa bwana mkubwa ambaye ni Juma Lokole, ameweza kufunguka hivyo na amesema hivi punde atatuletea ujumbe mwingine ambao unahusiana na hawa watu wawili. Ni kusitu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.